Chapter 10, verse 6. I'm reading in Swahili. It says, Sauli na mtumishi wake walipofika huko Gibea, alilakiwa na kundi la manabii. Roho ya Mungu ilimujia kwa nguvu, na Sauli akaanza kutabiri pamoja na manabii hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli anatoka katika ile tribe ndogo ya Israel.
Now Saul is coming from a very small tribe in Israel.
Tukiangalia watoto wa Jacob,
If you look at the sons of Jacob,
Benjamin ndiye alikuwa mtoto mdogo.
Benjamin was the last born.
Sasa Sauli anatoka katika nyumba ya Benjamin.
Now Saul is coming from the house of Benjamin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wana wa Israeli
Now when the Israelites
walipoomba Mungu ya kwamba wanataka mfalme,
praying to God that they need a king,
kisha Mungu akamwelekeza Samueli
and then God led Samuel
katika nyumba ya Benjamin
now to the house of Benjamin.
ya kwamba kuna mtu pale anaitwa Sauli
There is a person there called Saul
ambaye nimemchagua kuwa mfalme wa wana wa Israeli.
that I have chosen him to be a king of the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Samueli alikuja kwa wana wa Israeli
When Samuel came to the Israelites
na akasema mumeomba mfalme, sasa Mungu amemchagua Sauli kukuwa mfalme wenu.
and he said, you asked for the king. God has chosen Saul to be your king.
Lakini kuna watu ambao walinung'unika.
But there are those people who complain.
Kuna watu walimtazama wakasema huyu hafai.
There are those who looked at Saul and said he is not worthy.
Wakasema huyu kweli anaweza kuwa mfalme.
Can this become a king?
Tukiwa kwa vita anaweza tupigania kweli.
When we are in the battle, can he fight?
Jinsi ni mkonde namna hii.
Yes, the thing the way he was, God has not selected him.
Hapana, Mungu hajamchagua huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu wakati huo Samueli bado hakuwa na roho wa Mungu.
Because that time Saul was not having the Spirit of God.
Unapokosa roho wa Mungu, unakosa kibali machoni pa wanadamu.
When you lack the Spirit of God, you lack a favor before men.
Unapokosa roho wa Mungu, watu wanapokutazama wanaona wewe tu ni mtu wa kawaida.
When you lack the Holy Spirit, when the people look at you, they look at you as an ordinary person.
Unapokosa roho wa Mungu, kuna mambo hauwezi fanya.
When you lack the Spirit of God, there are the things you are limited to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati watu walinung'unika, na Mungu akataka kudhihirishia hawa watu ya kwamba nimemchagua Sauli kukuwa mfalme.
When the people started complaining, but God wanted to manifest these people that they had selected a Saul to be a king.
Biblia inasema na Samueli akamweleza Sauli
And then Samuel told Saul,
ya kwamba utakapofika sehemu
now when you reach a certain place,
utapata manabii wakitabiri
you will find a prophet prophesying,
na roho wa Mungu atakuwa juu yako
and the Holy Spirit will be upon you,
na utaanza kutoa unabii kama wao.
and you will start prophesying like them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba na wakati Sauli alipokuwa barabarani akawapata manabii wanatabiri,
The word of God says, when Saul was on the journey, he found the prophets were crying.
Roho wa Mungu alishuka juu yake na ikambadilisha Sauli.
The Holy Spirit descended on him and changed Saul.
Mtazamo wake ukawa tofauti.
And the way he was,
Akaungana na wale manabii katika kutoa unabii.
he joined the prophet now to start prophesying.
Na watu walipokuwa wanapita barabarani wakawa wanajiuliza, kwani Sauli pia ni nabii?
When the people were passing by, asking themselves, is really Saul a prophet?
Kwa sababu mtu huyu tulikuwa tumemkataa, tulijua ya kwamba hawezi kuwa mfalme, kwani amekuwa nabii lini?
Because this is the person he rejected. He knew he cannot be a king. Now, how can he become a prophet?
Biblia inasema na Roho wa Mungu aliposhuka akambadilisha Sauli katika muonekano wake, hata tabia yake, hata katika kuongea, akawa mtu ambaye amebadilishwa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
The Bible says when the Holy Spirit came on him, he transformed Saul. Now on his appearance, even on character, even on how he was supposed to be speaking, he was transformed because the Spirit was upon him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu aliposhuka juu ya Sauli,
When the Spirit came on Saul,
mtu ambaye hajawahi toa unabii
the person had never prophesied,
sasa anaitwa nabii, anatoa unabii wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ako juu yake.
now is being called a prophet. Now it's a prophesying about God because the Holy Spirit is upon him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na hata kuna wale walitazama hivyo
Bible says, even that those people who are looking at him
na bado wakawa wanamkataa.
and still rejecting him.
Na neno la Mungu likashuka tena ya kwamba kukakuwa na vita katika nyumba ya wana wa Israeli.
The Bible says, now we heard war in the house of Israelites.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Amalekites wakaja wakaambia hawa kabila ya Nashon
Amen. Now the Amalekites, and then they came to the tribe of Nahshon
na kuambia wana wa Israeli katika kabila ya Nashon
and told the Israelites in the tribe of Nahshon,
ya kwamba tunataka tutengeneze ile treaty na nyinyi, tunataka tutengeneze agano na nyinyi,
we want to make a covenant with you
ya kwamba mutufanyie kazi nyinyi wana wa Israeli.
so that you can be working for us, you Israelites.
Lakini wale wakauliza ya kwamba wacha tuende tukaulize wana wa Israeli kabila nyingine
And they asked, let us go and ask the Israelites another tribe
kama watakubali kutusaidia katika vita hii,
if they will agree to be with us on this battle.
kisha tutapigana mpaka tushinde.
And we are going to fight and win.
Lakini kama watatuacha peke yetu,
But if they will leave us alone,
sisi tutakuwa watumwa wenu.
we are going to be your slaves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na maadui hawa wakawaambia kama hamtasaidiwa
And the Bible says these enemies, and if you are not going to be helped,
tutawatoa jicho moja,
we are going to remove one eye.
hata kama mtatutumikia,
Even if you are going to be our slave, but we must remove an eye from you.
lakini lazima tutoe jicho moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na ripoti zikaenea katika wana wa Israeli,
Now the Bible says, and the news was spread to all the Israelites.
na ilipomfikia Sauli,
And when it reached to Saul,
Sauli roho wa Mungu tena akashuka juu yake na akasema, ni nani huyo anasimama kinyume na wana wa Israeli?
and now the Holy Spirit now came upon Saul. And he said, who is coming against the Israelites?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu roho wa Mungu alishuka juu ya Sauli,
Because the Holy Spirit came on Saul,
uoga ukaondoka kwa mfalme huyu.
and fear ran away from Saul.
Hakujitazama ya kwamba yeye ni mdogo,
He could not say that he is small.
hakujitazama ya kwamba ana nguvu, kwa sababu roho wa Mungu alikuwa ameshuka juu yake.
He could not say that he was weak. Because the Holy Spirit was upon him.
Na akasema tutasimama na wana wa Israeli, hatutakubali kabila moja ipotee, hatuwezi kubali kukuwa watumwa, tunaenda kupigana hiyo vita.
And he said, we are going to stand with the Israelites. Yes. We are not going to allow even one tribe to get lost. We are not going to be slaves. We are going to fight.
Unapokuwa na roho wa Mungu unapokea nguvu isivyo ya kawaida.
When you have the Holy Spirit, you receive power that is
Yes.
Zile vitu unahisi ya kwamba hauwezi, unapopokea roho wa Mungu unahisi ya kwamba unaweza tenda jambo lolote.
unexplainable. The things you feel you cannot do, when you receive the Holy Spirit, you feel you can do everything.
Yes.
Unapokuwa na roho wa Mungu, ukiruhusu Mungu atende kazi ndani mwako, unapata kibali
When you are with the Holy Spirit and allow God to act in you, you get a favor
Yes.
katika macho ya wanadamu.
before men.
Unapokuwa na roho wa Mungu katika kueneza Injili, hautang'ang'ana kwa sababu ni roho anayetenda kazi.
When you are with the Holy Spirit, in the spreading the good news, you will not struggle because it is the Spirit working.
Unapokuwa na roho wa Mungu hauwezi kuwa na uoga yoyote.
When you are the Holy Spirit, you cannot fear.
Utatembea kwa wachawi, lakini hakuna uoga itakushika.
You will go to the witch doctors. There is nothing to intimidate you.
Unapokuwa na roho wa Mungu,
When you are with the Holy
Yes.
lazima mabadiliko yaonekane.
Spirit, change must be seen.
Lazima sura yako itaonyesha kwamba uko na roho.
You must be transformed to have the Holy Spirit.
Katika matendo yako utabadilika, katika maneno yako itabadilika.
In your action, you will be transformed. In your speaking, you will be transformed.
Yes.
Unapokuwa na roho wa Mungu, usije ukasema mimi si mtumishi, kwa sababu Sauli alitoa unabii kupitia roho wa Mungu.
When you are with the Holy Spirit, don't say, I'm not a servant. Because Saul prophesied through the Holy Spirit.
Unapokuwa na roho wa Mungu, unaweza tenda mambo yote, unaweza fanya jambo lolote.
When you are the Holy Spirit, you can do everything. You can do anything.
Unapokuwa na roho wa Mungu, hata maneno unayosema yanatoka maneno ya hekima.
When you have the Holy Spirit, even the things you speak, they are coming with wisdom.
Unapokuwa na roho wa Mungu, si lazima ufanye PhD, si lazima uende university, lakini utakapokuwa unazungumza wataona ya kwamba huyo mtu ni msomi.
When you are with the Holy Spirit, it is not a matter to have PhD. It is not a matter to go to university. But when you talk, people, they will see that you are literate.
Ni watu wengi ambao wanasoma Biblia, ni watu wengi ambao wameenda Marekani, ni watu wengi wamekaa na wafalme.
Many people, they are reading the Bible. Many people have gone to America. Many people, they have sat with the kings.
Sio kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya
It is not because of education.
It is not because of work.
Lakini ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
It is because of the Holy Spirit.
Aliposhuka juu yao, akaachilia kibali ndani mwao, hata masomo wakayajua tu bure.
When he came upon them, he released the favor. Even the education they could not without struggling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapokuwa na Roho wa Mungu, uko na kila kitu.
When you have the Holy Spirit, you have everything required.
Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba unaweza ukamtusi Yesu, utasamehewa.
That's why God is saying, you can abuse Jesus, then you will be forgiven.
Unaweza ukamtusi Mungu, utasamehewa.
You can even abuse God and you will be forgiven.
Lakini unapomtusi Roho wa Mungu, hata uombewe na wachungaji wangapi, hata ufunge namna gani, hakuna msamaha mahali pale.
But when you abuse the Holy Spirit, even every servant they will pray for you. Even if pray and fast, there is nothing to be forgiven.
Kuna nguvu katika Roho wa Mungu, kuna uwezo katika Roho wa Mungu, kuna nguvu katika Roho wa Mungu.
There is a power in the Holy Spirit. There is a power in the Holy Spirit. There is a power in the Holy Spirit.
Kitu ambacho tunahitaji,
Yes.
What we require, we need the Holy Ghost in our
tunahitaji Roho wa Mungu katika maisha yetu.
Yes.
lives.
Tunahitaji Roho wa Mungu katika maisha yetu.
We need the Holy Ghost in our lives.
Yes.
Tunahitaji Roho wa Mungu katika kanisa.
We need the Holy Ghost in the church.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
We need the Holy Ghost.
Yes.
Roho wa Mungu anapokuja,
When the Holy Spirit come on you,
wakati watu walimtazama Sauli, waliona ya kwamba huyu hafai kukuwa mfalme,
when people looked at Saul, say he cannot be a king
Yes.
ni kwa sababu hakukuwa na Roho wa Mungu.
because he was not having the Holy Spirit.
Lakini wakati ambapo Roho wa Mungu alishuka na watu wale ambao walikuwa wanamkataa, kuna wengine wakainuka na kusema, ewe Sauli, ni nani aliyesema wewe si mfalme?
But the time the Holy Spirit came on him, people were rejecting him. Others, they rose up and say, Saul, who said that you cannot be a king?
Ni nani aliyesema huwezi kuwa mfalme?
Who said that you cannot be a king?
Ni kwa sababu wameona kitu ndani mwake,
Because they have seen
Yes.
ni kwa sababu wameshuhudia kitu ndani mwake.
something on Saul. Because they have witnessed something in Saul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitu ambacho tunahitaji ni Roho wa Mungu.
What we need is the Holy Spirit.
Hatuhitaji mambo mengi.
We don't need the many things of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
We need the Holy Spirit.
Sisi kama watoto wa Mungu tunahitaji Roho wa Mungu, hata katika kuhubiri, hata katika kuimba, chochote ambacho tunatenda tunahitaji Roho wa Mungu.
Us as the sons of God, we need the Holy Spirit. Even in the preaching, even in the singing, whatever we are doing, we need the Holy Spirit.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hatuhitaji kelele, tunahitaji tu Roho wa Mungu.
We don't need noise. We need the Holy Spirit.
Kuna mtu hata anafundisha tu polepole, na kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani mwake, watu wanakombolewa tu.
There is someone even just teaching very slowly. Because the Holy Spirit is upon him, people are delivered.
Kuna yule ambaye atapiga kelele, lakini bila Roho wa Mungu hakuna atakayekombolewa.
There are those people who will shout. Without the Holy Spirit, no one will be delivered.
Tunahitaji Roho wa Mungu, na ndiposa nilisema tusijifananishe na mtu,
We need the Holy Spirit. That's why I said we are not supposed to compare ourselves with any person.
bali kitu ambacho tunahitaji ni Roho wa Mungu.
What we need is the Holy Spirit.
Mungu ndiye anatujua vyema.
It is God who knows us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunahitaji Roho wa Mungu kubadilisha maisha yetu.
We need the Holy Spirit to change our lives.
Tunahitaji Roho wa Mungu kutenda kazi ya Mungu.
We need the Holy Spirit to do God's work.
Tunahitaji Roho wa Mungu kufanya hata kazi kule nje, kufanya hata biashara kule nje.
We need God's Spirit to do even our work. To do even the business.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
We need the Holy Spirit.
Pasipo Roho wa Mungu, vitu ambavyo vimeumbwa havingekuwepo.
Without the Holy Spirit, what has been created, it cannot exist.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu ni mtu wa maana, na ndiposa Yesu akasema ya kwamba na sitawaacha kama yatima, bali nitaacha msaidizi ambaye atawasaidia, ambaye atawaongoza.
The Holy Spirit is very important. That's why Jesus said, I am not going to leave you like orphans, but I'm going to leave you with the helper, the one who will help you, the one who will lead you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunachohitaji ni Roho, tunachohitaji ni Roho.
What we need is the Holy Spirit. What we need is the Holy Spirit.
Na kuna siku nikasema ya kwamba unaweza pata unaomba ndio, lakini unaomba vipi?
There is a day I said, you can be praying, but how are you praying?
Ni nani ambaye unayemuita?
Now, whom are you calling?
Kuna watu wanaomba wanasahau Roho.
There are some people calling, forgetting the Holy Spirit.
Kuna watu wanaomba wanasahau Yesu.
There are some people calling, forgetting Jesus.
Kuna watu wanaomba wanasahau Mungu.
There are some people praying, forgetting God.
Lakini kwa hizi vitu tatu hatuwezi bila hao.
But for these three things, we cannot without.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi bila Mungu,
We cannot without God.
hatuwezi bila Mungu Baba, hatuwezi bila Mungu Mwana, hatuwezi bila Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu hao wote watatu wanafanya kazi pamoja.
We cannot without God the Father. We cannot without God the Son. We cannot without the Holy Spirit. Because the three, they are working in accordance.
Ndiposa wakasema, na njoo tutengeneze binadamu
That's what they said, come and we create in our own image.
katika mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachohitaji ni Roho wa Mungu.
What we need is the Holy Spirit.
Hatuhitaji pesa.
We don't need money.
Hatuhitaji jambo lolote.
We don't need any other thing apart from the Holy Spirit.
Lakini tunahitaji Roho.
But we need the Holy Spirit.
Palipo na Roho yote yanawezekana.
Where there's the Spirit, everything is possible.
Palipo na Roho yote yanawezekana.
Where there's the Spirit, everything is possible.
Hata yule mtu ambaye amekuja kanisani akiwa tu na roho ngumu,
Even the person has come to church and is heavily burdened.
lakini Roho anaposhuka
But when the Spirit comes on the person, the person listens to the Lord because of the Holy Spirit.
anajiachilia tu mbele za Mungu. Ni kwa sababu ya Roho. Wachungaji wengi siku hizi wamekataa kutafuta Roho, wameenda kutafuta mafuta, wameenda kutafuta maji.
Most of the servants today, they have rejected to seek the Spirit. They are seeking the anointing oil. They are looking for water.
Lakini tunachohitaji kama kanisa, tunahitaji Roho Mtakatifu.
But what we need as the church, we need the Holy Spirit.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Ndiposa watu wakombolewe.
That's for people to be delivered.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Ndiposa watu wakombolewe.
For people to be delivered.
Ndiposa watu wainuliwe.
For people to be lifted.
Ndiposa maisha ya watu yabadilike.
For the people's life to change.
Tunachohitaji ni Roho.
What we need is the Holy Spirit.
Ndiposa tupate kibali.
For us to get the favor, we need the Holy Spirit.
Tunahitaji Roho wa Mungu. Chochote ambacho tunahitaji iko katika Roho.
Everything we need is in the Holy Spirit.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us rise up on our legs.